Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Bwana, leo ikiwa ni moja kati ya siku muhimu sana ambayo tunajua kama mama ongea na mwanao, ongea na mwanao. Tunakutana moja kati ya legend wa mziki wa Bongo Flava Tanzania, Juma Nature Kilaboto. Tupige naye story kwa upande wake, anaweza kuzungumziaje siku hii, lakini tutagusia kwenye engo tofauti tofauti za industry ya mziki wa Bongo Flava vile ambavyo unakwenda kwa sasa hivi.
Yeah, sasa naongea na nani hapo?
Wote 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 twende.
Okay. Industry inaenda vizuri. Wanaojitahidi wamejitahidi, wengine wanatumia pesa zao ili mradi watoboe tu. Lakini mziki umeuharibu kwa sababu tofauti na mziki wa zamani. Mziki wa zamani unafundisha, una mafunzo. Kuna mziki wa kurekebisha tabia, kuna mziki wa maendeleo. Sasa watoto wengi wa sasa hivi mziki kidogo umeharibu. Ukiangalia Uswahilini watu wanaimba imba vitu vingine ambavyo sio. Hawatungi mziki ambao unadumu au unakaa miaka mingi. Unatakiwa kama unaandika msanii unatakiwa uandike mziki ambao utadumu miaka na miaka. Kwa ajili ya vizazi vinavyokuja.
Kuna hit song ambazo leo kuzitengeneza kipindi hicho Juma Nature na zikaiti sehemu mbalimbali tofauti za Afrika. Nakumbuka hata ile yeko kupeleka kwenye tuzo kubwa za Afrika. Ukiangalia kipindi kile na kipindi hichi, kuna mabadiliko gani ya sasa kwenye mziki, sasa kwenye uandishi ambao unazungumza, lakini kwenye lifestyle ya vijana wa sasa hivi na kipindi hicho?
Si kipindi chetu kwa kweli sisi tulikuwa middle, tulikuwa katikati. So sisi tulikuwa hatuvai suruali kuweka katakei wanasema. Yaani unashusha nani matako yanakuwa nje. Tulikuwa tufanye hivyo kwa sababu kwanza wazazi hawajatufundisha tabia mbovu mbovu kama Marekani, kwa sababu Amerika ujinga wao mmoja. Yaani wana hiyo style. Sasa wao washazoea, hatujazoeshwa hivyo. Sasa sisi tulivyokuja sisi tulikuwa tunaangalia sana maadili. Ushanielewa? Na ndio maana muziki tukiutunga unakuwa unakaa kichwani. Hata chuo unaweza ukaenda chuo ukafundisha watoto kupitia muziki huo huo na watu wakaelewa wakaendelea na shughuli zao hivyo.
Ukiangalia muziki ya kipindi hicho wakati mnafanya nyinyi na sasa hivi, unaonekana muziki wa sasa hivi wame target sana kwenye biashara, kupata hela nyingi, kupata deals Tanzania, lakini nje ya mipaka Tanzania, show kubwa. Unahisi labda muziki wa sasa hivi na muziki mliokuwa mnafanya nyie, muziki wenu ulikuwa hauko kibiashara, ulikuwa hauko kibiashara zaidi, ulikuwa kwenye elimu zaidi, kumuelimisha zaidi mtu, na sasa hivi uko kibiashara zaidi, na ndio maana tunaona vitu vingi vinatokea sasa hivi.
Sio kweli, kitu kizuri kizuri tu. Yaani kama wasanii wa sasa hivi wanapofanya sio kosa sana, kwa sababu wao wana target biashara kama walivyosema. Sawa. Hata sisi tulikuwa tuna target biashara, lakini tulikuwa tunausaminisha muziki wetu. Muziki wetu tulikuwa tunafanya uwe bora. Yaani ukae miaka mingi. Nadhani unanielewa. Ndio maana unaona mpaka watu wakubwa wanatumia hata misemo yetu, kwa sababu tulikuwa tumetarget hivyo. Kama tungekuwa tumetarget muziki tu wa wiki mbili, wiki tatu, au kwa sababu tu ya biashara, biashara ni biashara tu. Kwanza kona hata Bob Marley alitarget nini wakati anafanya muziki wake? Aliutengeneza uwe mbora ili kusudi miaka na miaka apate vizazi vilivyokuwa bora, na amefanikiwa. Hata alipopotea katika dunia, ina maana mpaka leo watoto wake wanapata mafanikio, wanasoma, wajukuu wanasoma mpaka leo. Lakini mziki kutokana na mziki aliotunga. Lakini sidhani kama mziki ambao wanaotunga watoto wa sasa hivi Bongo eti kwamba watu watautumia kwenye shule. Huu utatumika shule labda kwa uzembe wa ma DJs wakiamua kuupiga, lakini haiwezekani mimi mwanangu akate viuno wakati bado mdogo. Ushanielewa? Miziki hii inakuwa ya clubbing. Clubbing na sehemu ambazo za kujificha za wakubwa. Lakini sio muziki wa kuupiga kwenye media. Yeah.
Mmefanya mziki bora sana, mziki ambao ulipendwa na kama hivyo umeelimisha watu wengi sana, lakini haukuwaletea mafanikio makubwa sasa mpaka leo tuone Juma Nature na kitu hichi, labda akina Inspector Malegend ambao mlipita kipindi hicho, labda wanamiliki vitu hivi, Malenji tuitegemea mtu kama Legend ambao kuwa na mafanikio makubwa sana kwenye mziki wa Tanzania, ukuona design kitu kama hiyo, watu hawaoni vitu hivyo. Unahisi wasanii wa zamani kuna kitu gani ambacho kiliwaferisha hasa hasa?
Asiwezi nikajua.
Na huwezi kusema kwamba mimi sina mafanikio katika muziki. Huo utakuwa ni uongo. Huo ni uongo mkubwa sana. Ni uweledi tu. Unajua maisha siku ya leo na ya kesho vitu viwili tofauti. Na inategemea na kichwa cha mtu. Kila mtu ana kichwa chake. Sawa? Na uweledi wake na hisia zake. Kwa hiyo pengine hisia zao wenyewe zilikuwa labda ziko kidogo ndogo, siwezi nikajua. Akili zangu haziwezi kufanana na akili za mtu mwingine. Mimi nilipokuwa naandika nilikuwa na kwanza nimemweka Mungu mbele toka niko mdogo. Kwa hiyo unajua kazi zangu nikifanya lazima zitapendwa tu. Yeah.
Ukichukua mfano mziki kama wa Marekani, mwezi uliopita msanii kama Jay-Z ni msanii mkubwa, lakini sasa hivi hayuko sana sana kwenye kutoa kazi, kuachia nyimbo, lakini ameongoza kuwa mwanamuziki wa kwanza ambao ameingiza mapato mengi zaidi kwa mwezi uliopita. Unahisi kitu hicho kinashindikana kwa nini kwa wasanii wa Kitanzania? Ma legend kama nyinyi mmefanya nyimbo kazi kubwa na kazi nzuri. Mnahisi kwa nini sasa hivi mnashindwa kuingiza hela kama ambavyo wanaingiza kina watu kama kina Jay-Z ambao hawafanyi muziki kwa sasa hivi, lakini bado wanaingiza hela ndefu kuwazidi hata vijana ambao wanafanya game sasa hivi?
Yani Ni platform na uongozi bora. Ukiwa na uongozi bora ukishatoka hauwezi kuteteleka. Kwa sababu gani? Wale wana makampuni, wana nini, vitu vingi vikubwa vikubwa, na ndio maana unaona watoi ngoma. Sasa Jay-Z atoe ngoma nyingine ya nini? Si atatoa ngoma moja tu, na pia hatoitolea macho, kwa sababu kwanza anauza viatu, anauza kofia, anauza suti, anauza, yaani tuseme ni watu ambao wamejipanga zamani, wamejipanga kabla yetu sisi. Kwa hiyo siwezi kushangaa kuna hili, ushanielewa? Ina maana hata Bongo inabidi sasa hivi viongozi ambao wanafuatilia masuala ya music kuzungumzia COSOTA sana sana na BASATA waangalie wasanii wao jinsi wanavyofanya, wasimamie kazi zao, alafu kuangalia ni jinsi gani unaweza ukaongeza manufaa. Manufaa maana yake kuwaweka wasanii wakiwa katika platform nzuri, au sio bwana? Kuliko ni kuwaacha tu mtu kapiga show kaondoka. Mtu anaweza akafanya vitu vingine ambavyo sio. Mtu anaweza kuingia kwenye mambo ambayo sio. Kwa sababu gani? Hela yake itakuwa haijui jinsi uthamani wake. Mimi nadhani kikubwa wasanii wa sasa hivi wajitahidi sana kwenye kusoma, waende kusoma kwenye, kwa mfano kuna sehemu ya kusoma nani wapi, Bagamoyo, kusoma sanaa, wakajue undani wa sanaa yenyewe, alafu wajitahidi kutunza pesa zao. Pesa ukiona unaishindwa, wape wazee wako kama uwezi kuitunza. Kuna vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo wakizingatia hivyo wanaweza kawa wako juu zaidi. Yeah.